Nchini kupitia utoaji wa misaada na hata kuondoa kodi zote kwenye uagizaji pamoja na usambazaji wa vifaa na vyakula katika maeneo hayo muhimu. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa furaha na mbwembwe za aina yake kwenye makao ya watoto ya Horizon Baba Nyumbani katika eneo bunge la Kiminini baada ya wadau mbalimbali wakiwemo wahisani na viongozi waliojitokeza kusherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwa makao haya ya watoto. Kwenye hafla hiyo, pendekezo la kuondolewa kwa kodi kwenye uagizaji wa vifaa na chakula lilitawala, huku wadau na walezi wa watoto wakitoa wito kwa serikali kufanya hivyo. Timon Nabwera ni mmoja wa walezi eneo hilo.
Na nikisema kwamba tungependa serikali iwe na sheria za kuwa shield kutoka kwa heavy taxation mahali wananunua vitu wakitumia kwa hii home, zile taxes ziondolewe, ya? Kwa sababu hii fedha ambazo wanatumia zinatoka kwa well wishers. Now well wishers wakitambua kwamba where this home iko, tuko kwa system ambayo ina taxes za hali ya juu, wataogopa kuendelea kutusaidia.
Hali ngumu kwa gharama ya juu ya maisha pia imetajwa kuwa mojawapo ya changamoto kubwa kwenye makazi ya watoto, huku Elizabeth Ngoru ambaye ni mkuu wa mawasiliano kwenye makao haya akisema imesababisha baadhi ya mambo muhimu kukwama.
So ile challenge tuko nayo ni ku meet cost, kwa sababu mtoto tukimchukua tunampeleka through primary education, secondary education, university or college, na wakiwa hapa tunawaprovidea kila kitu. So because of high cost of living also pia sisi imetu affect.
Now, as we light up our micro community with hope, kindness, and generosity, let us remember that the smallest act of giving can create ripples that touch countless lives. If at 15, this Canadian girl can be determined to live with these children and advocate for them, I'm telling you, we can do so much more.
Gavana wa kaunti hii George Natembeya ametoa wito kwa kila mmoja kujitolea na kushirikiana na wahisani ili kuwasaidia watoto wote wenye mahitaji maalum wakiwemo mayatima na walemavu.
I must also admit that doesn't look very, very nice for donors to be giving 100% and yet they're really assisting our people. This is supposed to be a partnership, and that partnership is more enduring. I'm sure today, if Babu and your team decide to say now, we are no longer giving anything to Horizon Kenya, this institution will collapse. And with it, the dreams of so many of these boys and girls. And that's why for me, I think we need to do a bit of more reach out, and I'm going to play that role also.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.